Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba tutayafahamishana kwa uchache juu ya suala zima la ukuzaji wa maumbile, ambapo suala hili la kukuza maumbile kwa sehemu kubwa limekuwa likitatiza, kusumbua baadhi ya watu na pia kugawanya watu. Nafika hatua wengine wanakwambia hapana, hii mambo ya kukuza uongo haipo, sijui unamkufuru Mungu hakadha. Lakini ijulikane wazi kwamba jambo linapokuwa kwamba ni ugonjwa, jambo lolote linapokuwa ni ugonjwa, kulitibu sio dhambi. Mfano, mtu kazaliwa na kichwa kikubwa, kwenda kumfanyia upasuaji ili atolewe maji, sijui kufanya kichwa kiwe kawaida, si dhambi, japo Mungu ndo aliyemuumba awe na kichwa vile, lakini kawa vile kwa sababu ni ulemavu. Sasa watu tunashindwa kujua kweli yapo maumbile halafu upo ugonjwa au kuna ulemavu. Sasa huwezi kusema huwezi kushughulika na ulemavu kwa sababu kutafuta tiba ya kuondoa kile kilema ama ile hali ambayo inakufanya usiwe katika utimilifu, unakuwa umemkosoa Mungu. Hapana, wewe hujamkosoa Mungu, unatafuta namna ya matibabu. Kwa hivyo kusingekuwa kuna jengo hospitali kwamba mtu kapatwa malaria basi tuseme ndo kadari, Mola kataka, kwa hiyo tusipingane na kadari, hakuna kunywa dawa. Tusiwe hivyo. Ila maumbile yana uwezo wa kukuzwa. Katika kukuza maumbile kuna njia kadha wa kadha ambazo una uwezo wa kuzipitia, lakini ukumbuke pia maumbile yana sababu kwa nini imekuwa ndogo, kwa nini ikawa urefu kadhaa, kwa nini ikawa hivi, ikawa hivi. Kwa haya yote yanapelekea kuweza kutafuta namna ya suluhisho. Kwa nini? Kwamba mwanaume aliyetimia anatakiwa awe na urefu usiopungua inchi 6 mpaka 7. Inchi 6 mpaka 7, huyu ni mwanamume aliyetimia. Lakini mwanaume mwenye mapungufu ana uwezo wa kuwa na inchi 5, inchi 5, 4. Haya ni maumbile yenye mapungufu. Na pia kuna maumbile yaliyozidi ambayo haya yana uwezo wa kuwa inchi 9, inchi 8, 9 mpaka 12. Lakini haya yanakuwa ni yale yaliyopungua yenye dosari. Na ndio hapo utakapokwenda hospitali utakapofika ama kabla ya kwenda hospitali ukiwa na maumbile kuanzia inchi 9, hospitali watakwenda madaktari watakupiga ringi, kwa maana wewe umezidi. Unaona, utapigwa ringi. Kwa nini? Bila kupigwa ringi pia kuna uwezekano usipate huo uzazi. Na yule ambaye yupo chini ya inchi 6, yeye pia mara nyingi kupata uzao ni ngumu kutokana na maumbile kuwa hayakidhi. Sasa tunayemtibu ni upi? Tunayemtibu ni huyu ambaye hajafika inchi 6. Huyu ambaye amevuka amekwenda inchi 9, 12 huko, yeye anajuana na madaktari kwenda kupigwa ringi, naye ndo matibabu yake kupigwa ringi. Lakini hawa ambao wapo chini ya 6 na 7, hawa ndio wanaweza kutibika. Wanatibikaje sasa? Ili kutibu tatizo hilo, jambo la kufanya ni kutafuta vitu vifuatavyo. La kwanza, chukua mafuta ya ufuta. Taban, mafuta ya ufuta, alafu kisha uchukue na mafuta ya tembo. Alafu mafuta ya ufuta fanya milzi 100, mafuta ya tembo fanya milzi 50. Yachemshe pamoja haya, kwa sababu mafuta ya tembo yana tabia ya kuganda. Chemsha mpaka yayeyuke. Yakishayeyuka, Chukua kijiko kimoja cha unga wa tunda la mwegea, alafu chemsha tena kidogo, alafu hifadhi. Utakapohifadhi, jukumu lako sasa itakuwa kila siku asubuhi unachukua ule mchanganyo wa hayo mafuta unapaka katika zakari yako, lakini usipake kwa kusugua au kwa kuchua. Unakuwa unapaka kama unaibembeleza tu hivi, kama unaimasaji. Ukiona inataka kunyanyuka unaacha, ikilala unaendelea tena. Tumia kama dakika 5 mpaka 7 kila siku usiku wakati wa kulala, kila siku usiku wakati wa kulala. Na kila unapokuwa umefanya hilo zoezi, basi hakikisha asubuhi unafanya jimai, manake tiba hii itamfaa mtu aliye katika ndoa. Ambaye hauna ndoa hutoiweza. Kila siku asubuhi hakikisha unafanya jimai kwa muda wa siku 21 mpaka 30. Zile siku ambazo mwanamke anatumika katika mzunguko wake, wewe huna haja ya kufanya jimai. Ila siku ambazo hayupo katika mzunguko wake, basi hakikisha kila siku asubuhi unafanya jimai. Ndani ya siku 21 mpaka 30 zakari yako itakuwa imefika nchi 7, nchi 6, 7 mpaka inakaribia 7.5, lakini hakikisha usiende nchi 8 ili uwe katika kiwango stahiki kile ambacho kinaleta ladha na furaha kwa pande zote. Kwa hivyo ndio jinsi ya kukuza maumbile, na hii iwe ni tiba kwa watu walio katika ndoa, na kwa wale watakaotaka kufanya dawa za biashara, Mwenyezi Mungu ajalie biashara hiyo isiende kuwa dawa kwa yule atakayetumia, kwa sababu sijafanya hivyo kwa ajili ya kutengenezea watu kutafuta uchumi. Nimefanya hivyo kwa ajili ya kusaidia walio na matatizo halisi, sio kwa ajili ya watu wanaotafuta biashara. Hapana, kama utataka kufanya kwa ajili ya biashara isiwe dawa, ila yule atakayefanya kwa ajili ya matibabu ikawe dawa. Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakimu Jini, Chief Nusura El Majid.